Jafeti. Jafeti. Jafeti mwanangu. Yaani wewe mwanamume mpaka sasa bado unalala?
Hamna mama, nilikuwa nimepumzika. Shikamoo.
Marahaba. Hivi wewe mtoto wa kiume mpaka sasa unalala, nani anakufanyia usafi?
Hamna mama, ni uchovu tu.
Hem, naomba uchukue ndoo kaniletee maji.
Sawa.
Ina maana mi maisha yangu ndio yameishia hivi. Na vipi nikaenda mjini nikakuta maisha ambayo naishi huko ni kama ya sasa, kama hivi nilivyo. Na je, nikaondoka nikamwacha mama yangu? Mama yangu ndio kwanza ananitegemea mimi kwenye swala la kulima na kila kitu.
Jafeti.
Naam.
We Jafeti, unanipita hata salamu na sio kawaida yako.
Ndio, sio kawaida yangu. Leo sipo sawa, sihitaji kuzungumza na wewe.
Itawezekanaje mimi? Au labda pengine mbona kama ni ugumu. Ni ugumu, sijui nifanyeje mimi. Wala sijui niwaze nini sasa. Maana naona kama taabu tu. Kijijini naona kama panitaki labda. Ngoja tuone. Nijue nafanyeje sasa.
Mama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Ah, safi, namshukuru Mungu. Sijui nyie hapa nyumbani.
Ah, na sisi tunamshukuru Mungu.
Ah, se. Leo kwenye pita pita zangu hapa bana nikasema nipite nikusalimieni.
Nashukuru.
Sasa mama, kuna kitu kimenileta hapa nyumbani. Ni kuhusiana na ndugu yangu Jafeti. Jafeti mama amebadilika, amekuwa ni mtu wa mawazo, sonono, sijui nini kimemsibu mama yangu.
Yaani mimi najua nyinyi wenyewe katika vikundi vyenu anakopita pita, labda ndio maana mwanangu kabadilika sasa hivi Jafeti. Jafeti sasa hivi kabadilika. Yaani kila ukilala ukiamka hali inazidi kuwa mbaya. Mimi hata sielewi na matatizo gani. Mimi nikajua katika makundi yenu Ndio maana mwanangu sasa hivi amebadilika.
Naam.
Jafet kabadilika sana yani. Najua haya makundi makundi ndio maana yeye amebadilika.
Sasa mama, inaweza ikawa pia ni makundi labda, ila mama, nilikuwa naomba ukae chini na Jafeti uzungumze naye.
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nimwite, nikae naye nimuulize ana matatizo gani? Mbona hali inazidi kubadilika?
Aise, hiyo itakuwa tiba. Sasa mama, acha niondoke kutafuta vibarua, lakini nitalifuatilia.
Nashukuru, karibu.
Acha nikapambanie huko mihangaiko.
Sawa sawa. Shakuwa matatizo. Yaani huyu Jafet.
Mama. Mama.
Abe mwanangu Jafet.
Tayari nimeshakuchotea maji yako.
Maji yangu wewe utumii.
Hamna mama, nilikuwa nakutania. Basi mimi napumzika mama.
Sawa.
Nini maana hii? Nauliza, nini maana hii? Ah, mbona sasa sielewi? Ila kwa uamuzi naochukua nahisi utakuwa sahihi, utakuwa sahihi kabisa. Lakini mama, nitakuacha, lakini naomba uniombee mwanao, uniombe mwanao, uniombee kwa Mwenyezi Mungu anisaidie huko nakoenda, kwa sababu ikitokea nimefanikiwa mama, ninajua kwamba itakuwa ni njia rahisi sana kuweza kuimudu familia yangu, kwa sababu kila unachokifanya kwenye hichi kijiji hakuna kinachokaa, hakuna. Hakuna. Na mimi mwenyewe nimeamua sitajali shida ni ngapi nitakazopitia, lakini mimi mwanaume nahitaji kujifunga mkanda ninakoenda. Maombi yako pekee ndio yanaweza kunitembelea mamangu. Nachukua uamuzi mgumu sana mamangu. Ni uamuzi ambao mimi mwenyewe sijaona kama nina thamani hapa kijijini. Ninaona kabisa kwamba labda pengine nikaenda mjini mama yangu naweza nikapata thamani. Japokuwa nawaacha nawapenda, ninaacha kila kitu. Lakini mama yangu, machozi pekee ni ishara ya ushindi kwangu. Ninaamini mama, ukiruhusu nikaondoka, nitarudi na manufaa mama, nitafanikiwa. Ninaondoka mama, ninaondoka, naondoka mama yangu, japo sitakuaga, lakini bye mama, kwa heri mama yangu, kwa heri mama. Nimechoshwa na hichi kijiji mama, kwa heri mama, bye.